Simulizi Nikipata Nauli. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya Nikipata Nauli. Mtunzi wa simulizi hii ni Nasi Shabi, anapatikana kwa mawasiliano ya simu namba 0713679482, na sauti hii uisikiayo hapa ni ya kwangu Leila Timboya kutokea hapa katika studio za Simulizi Mix Entertainment zilizopo Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam, Tanzania. Waweza kutupata kwa mawasiliano ya simu namba 0677062012 ama waweza kutupata kwa YouTube channel Simulizi Mix. Usisahau kutufollow Instagram Simulizi Mix. Nikipata Nauli sehemu ya kwanza. Hali ya hewa ilikuwa ni ya upepo uliokuwa unavuma kwa kasi na kupeperusha baadhi ya vitu. Wanafunzi walikuwa wanarejea majumbani mwao wakiwa wanatokea shuleni. Wapo wale waliokuwa na hali duni majumbani mwao, nao walikuwa hawana viatu na hawakuwa na mikoba mizuri. Pia wapo wale ambao walivaa na kupendeza huku wakiongozana na wenzao pamoja na kupiga hadithi za hapa na pale. Wanafunzi walifika majumbani mwao na waliendelea na shughuli za hapa na pale. Pia wakulima nao walijiandaa kuelekea katika ngwea ya mchana kulima. Macho ya Asha alikuwa anatazama juu ya mawingu na taratibu machozi yakaanza kumdondoka. Hakika hakuwahi kuwa na furaha binti huyo, na alitizama nyumba yao kwa unyonge. Kisha taratibu aliweka jembe lake begani na kuanza safari ya kuelekea shambani. Alipenda siku moja aje kuwa na maisha mazuri pamoja na kuwa mama bora katika familia yake. Hakuridhika na maisha hapo kijijini kuwa kila binti afikishapo umri wa miaka 14 huwa anatafutiwa kijana wa kumuoa. Huwa anakatishwa masomo na taratibu za ndoa zinafuatwa. Siku hiyo hakupenda kurudi nyumbani kwa kuwa alijua fika wazazi wake watakuwa na mpango wa kumwozesha kijana wa Mzee Juma aliyefahamika kwa jina la Jabir. Hakika kumpenda Jabiri na aliwaza juu ya kutokomea na hata kujiua ili asiolewe na Jabiri. Mwendo wake wa kinyonga uliopambwa na shingo yake iliyojikata vya kutosha kuonyesha uzuri wa binti huyo. Machoni alijawa na ukungu wa machozi huku mdomo wake ukiwa unatetemeka kwa kulia kwa kwikwi. Punde manyunyu ya mvua yalianza, na hapo Asha akawa anakimbilia kujificha pembeni ya mwembe uliokuwa kushoto kwake. Alijinamia hapo chini ya mwembe na hakujua kipi kitakuwa sahihi kati ya kurudi nyumbani au kwenda shambani. Maswali aliyokuwa akijiuliza hakupata majibu, huku mvua nayo ikiwa inaendelea kunyesha. Mvua ilinyesha kubwa na sasa ilifika mpaka pale alipokuwepo Asha. Baridi nalo lilimchukua Asha na taratibu binti huyo akaanza kutetemeka na kuyauma meno yake. Nguo zake zililoana huku manyunyu ya mvua yakiwa yanazidi kumwagika na kumwagikia Asha. Alichutama binti huyo na kujikunja na ghafla akahisi kuna kitu kimemuuma kwenye kifundo chake cha mguu. Alitazama kwa haraka na hakuamini baada ya kumuona nyoka anakimbilia kwenye majani. Damu ilimtoka Asha na akawa anatetemeka, mwishowe fahamu zikampotea. Mvua iliendelea kunyesha huku radi nazo zikiwa zinapiga kwa wingi. Hali hiyo ya hewa haikuwa nzuri kwa kijana ambaye alikuwa anatokea shambani na kurudi kijijini. Tumbo lilianza kumuuma na kumunguruma na hali hiyo ilizidi kumuumiza huyo kijana. Aliukimbilia mti uliokuwepo mbele yake na alipofika hapo akatafuta majani ya dawa na kuanza kuyatafuna. Hali yake ilirudi kuwa kawaida na alishangaa mara baada ya kuangaza huku na huko. Kisha akamwona binti akiwa mbele yake. Hakumjua yule binti na taratibu alijongea kuelekea pale alipokuwepo yule binti, na alishtuka baada ya kuhisi binti huyo akiwa anatoa pumzi kwa mbali. Macho ya Masumbuko yaliliona jeraha mguuni kwa binti huyo na aliwaza kuwa binti huyo atakuwa amegongwa na nyoka.
Alinyanyuka Masumbuko na kutafuta majani ya dawa, kisha akayatafuna na kuyapaka kwenye jeraha la binti yule. Taratibu alimnyanyua na kuweka kichwa cha binti huyo juu ya mapaja yake. Binti alianza kurudi katika hali yake ya kawaida, na alipofungua macho alishangazwa mara baada ya kumuona kijana huku akiwa amelalia mapaja ya kijana huyo. Nani wewe na hapa nipo wapi? Aliuliza Asha huku akiwa na mshangao kwa kumwangalia kijana huyo kwa uoga. Masumbuko alitabasamu kisha akainuka na kusema, Naitwa Masumbuko, nilikukuta umepoteza fahamu. Nikahisi utakuwa umekatwa na nyoka, hivyo sikuwa na budi kukusaidia na nashukuru kuona umepata nafuu. Aliongea Masumbuko huku akiwa na tabasamu na kumwacha Asha akiwa na maswali mengi juu ya huyo kijana. Utamsaidiaje mtu ambaye humjui? Aliuliza Asha huku akiwa anasota kwa kurudi nyuma. Swali hilo halikujibiwa na Masumbuko na kijana huyo aliamua kuchukua kila kilicho chake na kuanza safari. Asha naye alipotaka kuinuka alishindwa, na hapo Masumbuko alirudi tena na kuuliza, Samahani, naweza kukusindikiza mpaka nyumbani kwenu? Aliuliza Masumbuko, na Asha bado hakuwa na jibu juu ya swali lile. Muda ulizidi kwenda na mvua ilianza kukatika, huku wingu nalo likizidi kutanda. Ndege walianza kurudi kwenye viota vyao, huku akilia kwa milio mizuri iliyosokota roho ya Asha. Hakika aliwapenda ndege na alimwangalia Masumbuko kwa woga, kisha akamkubalia apelekwe na kijana huyo nyumbani kwao. Masumbuko alimbeba mgongoni Asha na safari ikaanza, huku kijana huyo akiwa anaimba nyimbo zake za asili zilizomfurahisha sana Asha. Mwendo wa dakika chache uliochanganywa na nyimbo za asili kutoka kwa Masumbuko vilitosha kumchosha Asha aliyekuwa amesinzia mgongoni mwa Masumbuko. Hali ya hewa nayo ilikuwa ikiendelea kuwa na mawingu mazito pamoja na manyunyu yaliyokuwa yakidondoka. Masumbuko hakuwa anapajua alipokuwa anaishi binti Asha, na alijikuta anashangaa mara baada ya kuhisi ukimya mgongoni kwake. Ah, ina maana amelala? Alijiuliza Masumbuko huku akitafuta sehemu amshushe Asha. Aliketi chini na kumshusha Asha kutoka mgongoni, na pindi Asha alivyoamka alifurahi kwa kuwa pale alipofikishwa palikuwa karibu na nyumbani kwao. Nashukuru sana Masumbuko, nyumba ya nne kutoka hapa ndipo nyumbani kwetu. Pia baba yangu ni mkali na hatojali kama ulinisaidia, ila atahisi kuwa nipo na uhusiano na wewe. Na kuomba niende nyumbani Masu, aliongea Asha. Kabla hajamaliza maongezi yake, alizibwa mdomo kwa kiganja cha mkono na Masumbuko. Kisha kijana huyo alimruhusu aende nyumbani kwao. Kisha naye alipiga hatua tatu kuondoka, na aliposimama alimwangalia Asha akiwa anaenda kwao. Samahani, ilikuwa ni sauti ya Masumbuko iliyomsimamisha Asha aliyegeuka nyuma na kusema bila samahani, na kumruhusu Masumbuko aulize jina la binti huyo. Oh, naitwa Asha, alijitambulisha Asha baada ya Masumbuko kuridhika na kila mmoja alienda na njia yake. Asubuhi, sauti ya jogoo aliyekuwa anawika kuashiria kupambazuka kwa siku nyingine iliwaamsha wanakijiji ambao waliamka na kuweka majembe yao begani na kuelekea mashambani mwao. Wazazi wa Asha hawakudamka asubuhi hiyo na walifanya usafi wa nyumba yao huku akisubiria kuletwa posa kwa binti yao. Hali iliyomuumiza sana Asha ambaye hakujua nini atakachofanya na kitakuwa sahihi kutokana na kuchoshwa na tabia za wazazi wake. Alimwandaa mdogo wake aliyekuwa anahitajika kwenda shuleni kisha akampeleka. Njiani alifikiria vingi. Mara baada ya kumfikisha mdogo wake shuleni, yeye alianza safari ya kurejea nyumbani. Asha, Asha, Asha. Haikuwa sauti ngeni kusikia masikioni mwa Asha, lakini alipoangaza huku na huko hakumuona yule alikuwa anamuita. Kwa mbali alimuona Masumbuko akiwa kwenye baskeli na akimfuata pale alipokuwepo. Oh, Masumbuko, mbona unahema kiasi hiko kana kwamba ulikuwa unakimbizwa? Aliongea Asha. Na alipomwangalia machoni Masumbuko alibaini kuwa kijana huyo alikuwa na tatizo.
Nakuomba usaidie kitu kimoja kama hutojali Asha, aliongea Masumbuko huku akiwa anashuka kwenye baiskeli yake. Hakungojea Asha aulize ni kitu gani na aliamua kumwelezea. Asha, mama yangu anaumwa na mimi jana nilishinda mtoni na wavuvi wenzangu. Baba alipoona mama yupo peke yake na yeye alirudi akiwa amelewa. Alimpiga sana mama, kisha haijulikani wapi alipokimbilia. Ombi langu ni moja tu kwako, na kuomba ukamsaidie mama yangu. Ukamsaidia kumbadilisha lile vazi lake kwa kuwa limeloa sana damu. Aliongea Masumbuko kwa kirefu na kumfanya Asha awe na maswali mengi na kujiuliza. Hali ya Asha kukaa kimya ilianza kumnyong'onyesha Masumbuko na aliona busara kumweleza kwa kina juu ya matatizo yao ya kifamilia, pia kwa jamii yao na kwa ujumla. Mama yangu ni mgonjwa wa muda mrefu, huwa anaumwa ugonjwa wa kuganda kwa damu. Pia mtaani kwetu anamkashifu mama yangu kwa kumuita mchawi kutokana na upoteaji wa watoto wanaopotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Na kuomba Asha ukamfanyia hifadhi mama yangu. Na kuomba Asha ukamfanyia hifadhi ya mavazi mamangu, kisha mimi nitampeleka hospitali. Nina imani hautoweka pingamizi, aliongea Masumbuko kwa huzuni, na Asha alikubali. Alikubali kupakiwa kwenye baskeli ya Masumbuko kisha akaelekea nyumbani kwa kina Masumbuko. Hali ya mama yake Masumbuko haikuwa nzuri kutokana na kuumizwa vibaya usoni pamoja na miguuni. Asha alipatwa na uoga kila alipojaribu kumvua na kumbadilisha mavazi mama yake Masumbuko. Lakini alifanikiwa kumbadilisha na kumwacha Masumbuko ampakize mama yake kwenye baskeli na safari ya kuelekea hospitali ikaanza. Huku akimwachia Asha shukurani na kumwaga kwa upole. Asha alianza safari ya kurejea nyumbani na alishtuka mara baada ya kutazama saa yake ya mkononi na kuona kuwa ni saa 5 kasoro. Alijua fika nyumbani alikuwa anatafutwa kutokana na ugeni wa mzee Juma. Alihitaji kuona kijana wake Jabiri akimuoa Asha. Alitumia mwendo wa haraka haraka na hakuyaamini macho yake mara baada ya kuonana na wazee watatu njiani wakiwa wanatokea nyumbani kwao sambamba na Jabiri. Aliwatolea salamu ya heshima wale wazee akiwemo mzee Juma, lakini hawakuitikia. Hakuendelea kunyenyekea kwa kuwa wazee hao walionyesha kukasirishwa na kitu ambacho Asha alijua fika kuwa yeye ndiyo chanzo. Alifika nyumbani kwao. Huko nako alimsikia baba yake akilalamika juu ya kuaibishwa na binti yao kwa kutoonekana mbele ya wageni. Baba yake na Asha aliongea kwa hasira, akatamka ya kuwa kama Asha asipoolewa na Jabiri, basi huo ndio utakuwa mwisho wa mahusiano kati ya baba na mwana. Asha aliingia chumbani kwake na kutumia muda huo kuyatafakari maneno ya baba yake. Hakuhitaji kusikia kitu kinachoitwa ndoa wala kuolewa. Hakujua ni kipi afanye ili apate kuepuka kuolewa na Jabiri, kwani alijawa na mawazo na siku nzima hakuwa hata na furaha. Maamuzi aliyoyaona atakuwa sahihi ni kukubali kuolewa na Jabiri ili apate baraka za wazazi wake kila itwayo leo. Mipango ya harusi ilipangwa huku akitafutwa watumbuizaji wa mziki wa chiriku kutoka katika kijiji jirani. Tarehe ya ndoa ilipangwa rasmi na michango midogo midogo ikawa inakusanywa. Asha aliwekwa ndani kama mwali huku akikatazwa kuonana na kijana yeyote yule mpaka pale ndoa yake itakapopita. Alikubaliana na swala hilo na alikaa ndani huku akipewa maneno ya hekima kutoka kwa bibi wa hapo kijijini. Walimfunda Asha juu ya kuwa na heshima kwa mumewe na pia walimshauri sana juu ya kuwa mvumilivu pale kipato kitakapokuwa hafifu. Maneno ya wakubwa alimuingia Asha na alitoa ahadi ya kuzingatia yale yote aliyofunzwa. Kijana Jabiri naye alijichangachanga pamoja na ndugu na jamaa zake wa karibu ili kutimiza lengo alilojiwekea. Hakika alionekana ni mwenye furaha sana, kwa kuwa ni muda mrefu alitokea kumpenda Asha, lakini msimamo wa binti huyo ndio ulikuwa kikwazo. Alikuwa makini kuhesabu siku zilizosalia, huku akiwa makini kuangalia mavazi yake ya siku hiyo, siku muhimu aliyoyahifadhi sandukuni.
Asha aliandaliwa mavazi yake ya siku hiyo ya harusi pia. Huku kipindi hiko akionyesha kukubaliana na hali. Taratibu alijikuta anaingia kwenye hisia za kumpenda Jabiri. Akiangalia ni muda mrefu kijana huyo alionyesha kumuhitaji. Moyo wake ulifunguka na ulihisi kuwa Jabiri ndio mwanaume aliyefaa kula zawadi yake aliyoitunza kwa muda mrefu. Hakuwa na jinsi zaidi ya kukubaliana na hali hiyo, huku naye akingojea siku hiyo maalum kwa ajili ya wawili hao. Hali ya mama yake Masumbuko ilianza kutengamaa na sasa iruhusiwa kurudi nyumbani. Masumbuko alimpakiza mama yake kwenye baskeli na kurudi naye nyumbani, huku akiwa makini kumwangalia mzazi wake. Hakika alimpenda sana mama yake na hakujua ni wapi alipokimbilia baba yake aliyemletea maafa mama yake mpendwa. Jukumu la kumpikia mama yake lilikuwa juu yake. Kila alipofika muda wa kumvalisha nguo, hapo ndo alikuwa akikumbuka maneno ya mama yake alikuwa akimwambia kuwa lazima aoe. Aliona huo ndo utakuwa muda sahihi wa kumtafuta Asha na kujaribu kumweleza hisia zake. Ama kweli usilolijua usiku wa giza. Zilikuwa zimesalia siku mbili tu ili ndoa ya Asha na Jabiri ipite. Masumbuko alimwahidi mama yake kuwa yule binti aliyekuja kumhifadhi wakati yupo mahututi ndiye atakayekuwa mkwewe siku zijazo. Mama naye hakuweka pingamizi juu ya hilo, alimkubalia kijana wake, huku akingojea hiyo siku atakayoletewa huyo mkwe hapo nyumbani. Ina maana yule binti alinisaidia hifadhi ya mavazi ndo unahitaji kumchumbia? Ndiyo mama. Siku zote msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, na ukweli huo unamweka mtu huru mwanangu. Je, tayari ulishamtamkia kuwa unampenda na una malengo gani juu yake? Hapana mama, bado sijamtamkia. Na unahisi nani anayepaswa kumpatia ukweli yule binti kama sio wewe? Sikiliza mwanangu, acha kuwa mzito kutamka ukweli ambao ukiweka moyoni unakuwa sumu inayokuumiza. Huu ni muda wako mwanangu. Nitakupa baraka zangu pindi utakapoenda kuutamka ukweli kwa huyo mpendaye. Aliongea mama na kumfanya kijana wake Masumbuko awe jasiri na ajiandae jioni hiyo kuelekea nyumbani kwa kina Asha. Alimwandalia mamake chakula cha jioni na yeye akawa tayari kwa safari. Alimsogelea mama yake na kuigusa miguu yake kwa kuchukua baraka, na mama yake akamshika kichwani kisha akamruhusu aondoke. Niahidi hutoniangusha mwanangu. Ndiyo, na kuahidi kuwa sitokuangusha mama, na nitamtamkia ukweli Asha, na siku moja atakuja kuwa pamoja nasi hapa ndani. Alitoa ahadi hiyo Masumbuko kwa mama yake na taratibu alijongea kuianza safari yake. Mwendo wa dakika chache ulitosha kwa Masumbuko kukaribia kijiji cha kina Asha, huku njiani akikutana na watu wa makundi tofauti tofauti wakiwa wanaelekea kule anapoelekea yeye. Alijiuliza juu ya watu hao waliokuwa wamependeza wanaenda wapi? Lakini swali lake lilipata jawabu mara baada ya kuona mwisho safari ya wale watu. Ni nyumbani kwa kina Asha. Wapiga ngoma alikuwa anapiga vyombo vyao huku akisaidiwa kucheza kwa wale waliohudhuria. Macho ya Masumbuko yaliangaza huku na huko, huku akishindwa kuulizia juu ya nani aliolewa pale. Kwa mbali macho yake alimuona Asha akiwa amebebwa kama binti mfalme, huku vigeregere vikisikika kutoka kwa mama yake Asha aliyekuwa amerandana naye sana. Hakuyaamini macho yake Masumbuko, na kilichomuumiza ni ahadi aliyompatia mama yake kule nyumbani. Masumbuko hakuyaamini macho yake kwa kile kilichokuwa kinaendelea kutokea. Alikuwa ni Asha ndiye alitarajiwa kuolewa. Hakika alipendeza sana. Alimeza funda la mate Masumbuko na kuliacha dukuduku likimuumiza rohoni. Kwa mbali macho yake alianza kuzongwa na machozi na mwishowe yakadondosha kabisa machozi. Jicho lake la unyonge lilimwangalia sana Asha aliyekuwa akinema kama mwali. Haikuwa rahisi kwa Asha kumwona Masumbuko kutokana na wingi wa watu siku hiyo. Waalikwa waliohudhuria sherehe hiyo walikula wakasaza na wakacheza vya kucheza mpaka tamati ya ngoma ile. Watumbuizaji wa mchiriku nao walicheza sana, huku akiachia aina yao mpya ya uchezaji ulioitwa bega kwa bega. Jua lilizama na kuacha giza liingie, huku ngoma ikiwa imepumzika. Palitulia kwa muda na zikaanza kusikika sauti za watu za hapa na pale waliokuwa wanapiga soga zao, huku miguu yao ikiwa imechafuka kwa vumbi. Masumbuko akili yake ilikuwa ni kwenda kuonana na Asha, ila ugumu ulikuwepo ni kuwa Asha alikuwa chumbani na mabibi wa hapo kijijini waliokuwa wakimfunda. Kichwani aliwaza na kuwazua juu ya kuweza kuingia mule ndani alipokuwepo Asha. Na kadri muda ulivyozidi kwenda ndipo akili yake ya kujiongeza ilimjia Masumbuko na kupanga liwalo na liwe, lazima amweleze ukweli Asha. Ulifika muda wa chakula cha usiku, na muda huo Masumbuko alihisi kuwa ndio muda pekee wa kwenda kumweleza Asha hisia zake. Alijifanya kama mtu wa karibu na familia ya Asha, kisha akaomba chakula apeleke kwa bibi harusi. Alifanikiwa kupewa chakula, alijibanabana mpaka pale alifanikiwa kuingia chumbani alimokuwepo Asha. Mashallah, hakika alipendeza sana Asha, na chumba chote kilikuwa kinanukia manukato. Mapigo ya moyo yalimwenda mbio Masumbuko. Taratibu alijongea na kumfuata Asha pale alipokuwepo. Asha alikuwa kainama, lakini alihisi kuna uwepo wa mtu sehemu ile, na baada ya muda aliona miguu ya mwanaume ikimsogelea pale alipokuwepo. Alishangaa kutokana na kutoruhusiwa kuingia mwanaume yeyote hapo chumbani, na uwepo wa yule mwanaume ulimfanya Asha ainue macho yake na kumwangalia aliyeingia hapo chumbani. Ya Allah, alikuwa ni Masumbuko aliyebeba sahani ya chakula na akimsogelea Asha. Hali ya woga Asha ilimjia, na alipotaka kupiga kelele Masumbuko alimzuia. Wewe unafanya nini hapa? Aliuliza Asha huku akiangalia ulipo mlango kama kuna mtu atakuja. Alinyanyuka Asha na kwenda kufunga mlango kisha kumsikiliza Masumbuko kile alichohitaji kusema. Da, nahisi mimi ni fungu la kukosa Asha. Hakika nilikupenda na nilizidi kukupenda mara baada ya kumsaidia mama yangu. Hapo nikahisi kuwa wewe ndio ungekuja kuwa mama bora kwenye familia yangu. Lakini kesho unaolewa na hutokuwa mke wangu. Samahani kwa kuingia ndani ya chumba chako, lakini nilitoa ahadi kwa mama kuwa lazima nije kukutamkia kuwa nakupenda, na inabidi upokee ukweli huu Asha. Hakika nakupenda, nakupenda sana, na nimempa ahadi mama kuwa nitakuoa. Oh, sijui nitakwenda kumweleza nini mama anielewe, ila da. Aliongea Masumbuko kwa kirefu na kwa ujasiri wa hali ya juu, huku macho yake akiangalia na Asha. Hakika macho ya Masumbuko yalionyesha kuwa na uhitaji wa Asha, na machozi yaliokuwa yanambubujika kijana huyo yalionyesha wazi kuwa alikuwa ni mwenye upendo wa kweli. Haikuwa ngumu kwa Asha kumkumbatia Masumbuko huku akiwa analia na kusema, ulikuwa wapi siku zote Masumbuko? Ulikuwa wapi siku zote kunitamkia ukweli huu? Tazama sasa, kila kitu kimeshapangwa na kesho saa 10 naolewa na Jabiri. Kwa nini ulichelewa Masumbuko? Kwa nini ulichelewa kuonana na mimi jamani? Kwa nini eh? Aliongea Asha huku akiwa analia, na alikuwa anakipiga piga ngumi kifua cha Masumbuko kwa maumivu alikuwa nayo binti huyo. Alikumbuka ile siku ya kwanza kuonana na kijana huyo, alikuwa amejitoa kwa binti huyo kuyaokoa maisha yake. Siku alikuwa ameng'atwa na nyoka, hiyo ilimuumiza sana Asha. Alikuwa analia sana na kilio chake kilikata mara baada ya kusikia mtu akibisha hodi. Haraka haraka alimficha Masumbuko chini ya kitanda, kisha naye akaelekea kufungua mlango. Ulikuwa ni ujio wa Jabiri aliyekuja kumuona mke wake mtarajiwa muda huo. Ilikuwa ni kawaida hapo kijijini kwa siku moja kabla ya ndoa mwanaume kwenda kuichunguza zawadi aliyoitunza mke wake. Jabiri alifika pale kwa lengo hilo na aliwaomba pambe wake wabaki nje ili yeye atulie na mkewe mtarajiwa mule ndani. Mbona kama ulikuwa unalia Asha? Aliuliza Jabiri mara baada ya kumuona Asha akijilazimisha kutabasamu ili hali macho yake yalikuwa na machozi.
Hapana mpenzi, ni wewe ndio umechelewa kufika na nilikuwa nimekusubiri kwa muda mrefu sana, aliongea Asha, na mazungumzo yao yote yalikuwa yanasikilizwa na Masumbuko pale chini. Punde zilianza kuonekana nguo za Asha zinadondoka na baadaye nguo za Jabiri. Masumbuko aliumia sana moyo mara baada ya kusikia sauti ya mahaba ya Asha ikisikika juu ya kitanda kile. Je, unajua ni nini kitaendelea? Unajua Masumbuko atachukua hatua gani? Asha atakubali kuolewa? Hayo yote ni maswali ambayo tunajiuliza mimi na wewe. Huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza, na tukutane sehemu ya pili ili kujua ni kipi kitaendelea. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Simulizi Mix Entertainment. Usisahau kutufollow Instagram Simulizi Mix kwa burudani zaidi, elimu na mafunzo mengi zaidi. Asante.